Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro. Leo ni siku nyingine ambayo tutaendelea na mixing ya vitu vingine mbalimbali kama brass, keyboards na guitars kama tulivyoona jana. Karibuni sana. Hii ni project ya zamani lakini ndani kuna brass, nikaona ngoja niitumie hii kuonyesha vitu ambavyo nilifanya kama jana. Kwa hiyo kwa kuanza, ukiangalia hapa utaona kick nishaiweka sehemu yake, bass, lakini leo hatudili na bass na kiki. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna group la percussion peke yake, lakini kuna vinanda mbalimbali, mfano brass, kuna organ, kuna flute organ, lakini pia kuna guitar, mid guitars. Tukija hapa kuna acoustic guitar, mid acoustic guitar, alafu pia tuna vocal sample. Sawa, kwa hiyo tutakachoanza kufanya, tutakwenda kwenye organs peke yake, tutaziwekea group zake ambazo uta click hapa kulia, uta create track stack. Alafu tutaenda kwenye guitar peke yake, nazo tuta kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaanza kudili na organs. Tunaweza tukadili na brass. Ukiangalia brass na hii guitar ndo zinapiga mwanzo mwisho. Kwa mfano kama hivi ndo vitu vyetu main, kwa hiyo inabidi tusikilize kwanza vyenyewe. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka ukisikiliza utaona kuna matamshi yanakutana kwenye ile noti ambayo gita linapokea. Kwa hiyo kila linapopokea gita frequency zinaingiliana. Kwa hiyo njia ya kwanza kuvifanya hivi vitu vitofautiane, kwanza tunaweza tuka simple tu tuna vipani. Mfano ukiangalia hii brass tunaweza tukaipani, tukaenda hapa tukaweka stereo pan, tukaipeleka labda 24. Kwa hiyo tayari umeshatengeneza nafasi baina yao. Na una ukimpeleka 25, hiyo njia ya kwanza. Lakini ya pili unaweza ukaweka EQ, sababu zote hizi ni gitaa, tutaweka EQ moja. Utasikiliza, utaangalia EQ ya brass na utaangalia EQ ya kusikiliza ndio muhimu, lakini pia unaweza ukaangalia wakati unaanza, lakini kusikiliza ni muhimu zaidi kuliko kuangalia. Kwa unaangalia vinaingiliana kuanzia chini kabisa 100 mpaka 7K hapa vinaingiliana. Kwa hiyo sasa kuna njia nyingi za kufanya. Kwa hiyo kwenye gitaa kwanza mimi nitakachokifanya naweza nikafanya Nikaondoa hizi low frequency hapa ambazo sizihitaji. Sio lazima nizikate, naweza nikazipunguza tu. Kwa hiyo sometimes sio lazima utumie hii high pass, unaweza tu ukatumia hii. Ukatumia low shaving. Yeah, ukatumia tu low shaving kuondoa. Ni kama unapunguza sauti hizo frequencies ili zilizo kwenye hiyo sehemu zinaondoka, zinapita. Alafu kwa huyu ukafanya hivi, sio mbaya, lakini ni vizuri ukiwa unasikiliza ili usikate sana. Alafu tunakuja hapa katikati, hizi ndo frequency zake zinazotakiwa zipite zaidi. Kwa hiyo unachokifanya, ninaona wimbo wangu unakuwa drived sana na kwa hizi frequency, naweza nikazikopi nikaenda kwenye gitaa nikazipunguza. Mwanzo vilikuwa hivi. Ona vimekuwa clean, kila mtu anapiga sehemu yake, japokuwa hata pale tulivyokuwa tumesha pan tayari tumeshatenganisha. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ujifunze ukiwa una mix kutofautisha frequency, unaweza ukazitenganisha frequency kwa kupani vitu kushoto na kulia, lakini pia unaweza ukatumia kuondoa frequency. Mfano, umeona hapa nilivyofanya hivi, nimeondoa low frequency, maana yake nimepisha matamshi mengine ya brass ambayo yako kuanzia 200 yapite automatically. Lakini pia ukitaka labda kwa sababu kuna kumix mbele na kwenda nyuma, yani kitu gani kinakuwa mbele zaidi, kingine kinakuwa nyuma. So ukitaka kufanya kimoja kiwe mbele zaidi, inamaanisha utaondoa hizi frequency hapa. Ukifanya hivi, manake automatically unakifanya kingine kipite mbele, iko kingine kiwe chini yake, yani nyuma yake. Yeah. Kwa hiyo ni principles ndogo ndogo tu. Haya, kwa hiyo hapo ni simple EQ kama hivyo, kabla hatujaweka effect yoyote tumeshatenganisha. Haya, twende kwenye hizi organs hizi. Kwa hiyo hii nazo tutaondoa hizi frequency za chini. Kwa hiyo hii na vile vinaingiliana kuanzia 200 mpaka 1K. Kwa sababu utaangalia hapo ufanyeje, lakini kwa sababu cha kwanza hivi tulivipani labda gita kulia, kwa tutakachokifanya hizi tunaweza tukiweka mbali kwa sababu hivi vina support tu. Kwa hiyo tunaweza tukavipani mbali zaidi. Ile tulienda 25, hiki tunaweza tukakipeleka mpaka kwenye 40s. Na huyu naye tukaenda hivyo hivyo tukampeleka kwenye 40.
Kama hivyo simple EQ, kutofautisha, kuinua frequency. Yani kwa hiyo unatakiwa unaangalia kitu gani unakitaka kwenye iko unachokifanya. Kwa hiyo basi nikishamaliza hivyo, kingine ambacho mimi labda naweza nikakifanya, nafanya tu modulations mbalimbali. Mfano kwenye gitaa naweza nikatumia tape delay. Tape delay mara nyingi inafanyaga vitu vinakuwa smooth, haviumizi. Kilikuwa hivi nikiweka, nikispread. Kilikuwa mbele. Kwa hiyo naweza nikaweka tape delay alafu nitaweka ile S1 ili ikiwe wide zaidi kwa kuangalia S1 shufla. Sorry. Hii hapa. Mwanzo tulikuwa hapa. Sasa hivi sina haja kuweka reverb kwa sababu delay imekaa vizuri. Tuende kwenye hiki. Mwanzo kilikuwa hapa. Kwa hiyo kwa sababu hiki kiko peke yake hapa mwanzo kwenye intro, kwa hiyo sikija kipani kama hiki. Mwanzo kilikuwa hivi. Sasa hivi kwa hiyo hii hapa pia naweza shufla nitaikopi hapo kwenye organs ili viwe mwanzo kilikuwa, unaona organs zilikuwa hivi mwanzo. Sasa hivi inaenda mbali zaidi. Mwanzo kilikuwa hivi, sasa hivi ngoja nitoe effect zote. Mwanzo vilikuwa hivi, sasa hivi kwa hiyo ni vitu vidogo lakini vinafanya muziki wako unakuwa. Unajua kwa nini hii brass sitaki kufanya chochote? Kwa sababu brass mara nyingi kuzifanya zile smooth unaweka reverb, lakini hiyo sample kutoka kwenye kinanda chake cha Kontakt ilikuwa na reverb, kwa hiyo ndio maana siweki tena reverb. Lakini mara nyingi brass, saxophones ukiziweka reverb au chorus ndo zina sound vizuri. Kama unavyoona mimi bado principle yangu ile ile, unaona hizi feda sijazigusa kabisa. Kwa hiyo nikitaka kupunguza kitu naongeza au kupunguzia huku ndani.
Beta nitumie kwa kuongeza hapa kidogo, lakini pia sio lazima, naongezea tu ndani. Hii sample yangu naweza nikaiwekea reverb tu, siwezi nikaicompress wala kuEQ sana. Kwa mfano kama hii reverb nimeipenda hapa, kwa hiyo nitakachokifanya naweza nikachukua hivi vitu vyangu vyote kwamba organ, guitars na brass pia nikavisend, nikaenda hapo kwenye send, nikatafuta bass, labda bass namba 10, nikasend. Na send huku naenda kupeleka reverb labda hii naweka reverb. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua hii nitaiweka hapa ili vitu vyote viwe kwenye room moja na hiyo vocal. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba nikipeleka, nikiselect hizo na nini, nikisend, zinakuwa room sawa na hivyo. Ngoja ni solo tuelewane. Kwa hiyo zinakwenda kwenye hii reverb. Lakini unahakikisha utakapo send reverb, utakapoiweka kwenye send, dry signal inakuwa off, inakuwa zero, unaacha reverb tu. Kwa nikitoa zilikuwa hivi. Nikiweka na ile vocal kwa unaweza ukasikiliza pia, ukiona kama ina madness, ina low frequency ambazo zitaki, unaiondoa kwenye hiyo reverb yako. Kwa tulikotoka ilikuwa hivi. Sasa hivi tuko hapa. Kwa leo tunaishia hapo. Kwa hiyo kama kuna maswali zaidi unaweza ukaniandikia kwenye comment YouTube. Karibuni sana.